And this is Workers' Prayer.
Habari za asubuhi na karibu kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi. Leo ni Alhamisi na niko hapa kubariki siku yako ya leo, kukubariki wewe mfanyakazi, kukubariki wewe mwanafunzi, wewe mfanyabiashara, kukubariki wewe ambaye umepata nafasi ya kusikiliza hichi kipindi. Sikiliza hili neno ambalo nitakaloenda kukwambia muda huu. Acha kila kitu ambacho ulichokuwa unafanya, na ningependa uweke umakini wako sasa hivi hapa kwangu. Sikiliza, hakuna changamoto, hakuna magumu, hakuna matatizo, hakuna hali yoyote ile inayobaki milele. Ndiyo, hakuna. Narudia tena, hakuna changamoto, hakuna matatizo, hakuna magumu au hali yoyote ile inayobaki milele. Kila hali, kila changamoto, kila magumu yanakuja na kuondoka. Kwa hiyo hali ambayo unaopitia muda huu kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, kwenye maisha yako ya kila siku, nisikilize, itaenda kupita, itaenda kuondoka, lakini itaenda kuondoka, itaenda kupita endapo we mwenyewe ukiweka tumaini lako, ukiweka imani yako kwenye neno la Mungu, ukiweka tumaini lako kwa Mungu. Sikiliza maandiko anavyosema kwenye Mathayo 24 mstari wa 35 inasema kama hivi: mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Kwa hiyo Bwana Yesu aliweka wazi ya kwamba mbingu na nchi, vitu vya kwenye hii dunia vitaenda kupita, lakini neno lake halitopita kamwe mpaka litimie. Kwa nini ambacho nataka nikwambie leo, Usiweke macho yako kwenye hayo matatizo, kwenye hayo magumu, kwenye hizo shida, kwenye hiyo hali unaopitia, we mfanya biashara, we mfanya kazi, we mwanafunzi, we mwalimu, we mkurugenzi, ndio usiweke macho yako kwenye hizo hali, kwa sababu ukiweka macho yako kwenye hizo hali, kwenye hayo magumu, nisikilize, utazidi kuchanganyikiwa, utazidi kuwa na msongo wa mawazo, na utazidi kuona kana kwamba hayo matatizo au hizo changamoto zinazidi kuongezeka. Lakini ukiweka macho yako kwenye neno la Mungu, maandiko yanasema ya kwamba vitu vyote vitapita, lakini neno lake halitopita mpaka litimie. So unapoweka imani yako kwenye neno la Mungu, rafiki, sikiliza, neno la Mungu litaenda kutimia, litaenda kuwa kweli maishani mwako katika jina la Yesu. Kama ukitizamia hii ahadi ambayo inasema ya kwamba nayo utakuwa juu na sio chini, ukiweka macho yako hapo, hakika utaenda kuona hii ahadi ikitimia na ikiwa kweli maishani mwako. Rafiki, tunaenda break fupi, na pia tumia fursa kuandaa maji yako, kwa sababu nikirudi naenda kufanya maombi kwa ajili yako. Lakini usisahau, weka imani yako kwenye neno la Mungu, kwa sababu litakapoenda kutimia maishani mwako, hakika utaenda kuona matokeo na mafanikio na maisha yataenda kubadilika katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba sasa hivi kwa ajili ya ndugu msikilizaji ambaye yuko ananisikiliza muda huu, pengine yuko amechanganyikiwa, yuko na mkandamizo, yuko na msongo wa mawazo, pengine ameamka na hata yuko na hofu ya kwenda kazini, ya kwenda kutafuta, kwa sababu ya ile hali, yale magumu, zile changamoto zinazozidi kuendelea, zinazozidi kujiinua katika maisha yake. Lakini nakuomba Mungu wangu sasa hivi, popote alipo huyu mtu, uachilie nguvu zako, uweza wako, na ukamweke huru, ukaondoe mkandamizo, msongo wa mawazo, ukaondoe hofu, Kaondoe uoga katika mwili wake, katika akili yake. Na Bwana, naomba umpatie nguvu, naomba umpatie ujasiri wako sasa hivi, na umpatie maarifa yako Bwana wangu. Pia nakuomba uyabariki naye maji. Naomba Yesu uweke upako wako na uweke nguvu zako kwenye maji, atakapoenda kuyatumia, baraka zako zikaambatane na yeye popote anapoenda. Kama unaamini sema amin. Amini, umebarikiwa. Tumia hayo maji kwa imani, na pia weka hili neno kwenye matendo. Usitizamie matatizo ambayo uko nayo, tizamia neno la Mungu, kwa sababu imeandikwa vitu vyote vitapita, lakini neno lake halitopita mpaka litimie. Tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maombi ya wafanyakazi, lakini leo makanisa yetu yako wazi. Tuna ibada ya familia leo ALHAMISI, maombi ya familia, maombi ya ndoa, matibabu ya upendo. Unakaribishwa. Mungu awabariki mpaka wakati mwingine. Asanteni.
And this is WORKER'S PRAYER.